The MCAs nimewaona, ndio nimeomba kwa sababu hao watu wametugoja wengi. Kwa hivyo nilikuwa naomba tukimaliza hapa tunaenda hapo. DJ, patie kigoso ili ndio tukaribishe gavana. Karibu sana. Weka makofi ya juu kidogo tukaribishe gavana. Ndio hiyo. Haya. Ndio hiyo, ndio hiyo. Haya. Ndio hiyo.
Asante DJ, asante DJ, asante.
Asante.
DJ, shukrani. Haya, Wanakinoo hoye. Wanakinoo hoye. Salimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu, hata nyinyi mko mbali tusalimiane. Asanteni. Leo na mimi kwanza nataka kuambia tumekaa muda mrefu hatujaonana, na niseme tu kwa vile ni mzuri mtu kuongea roho yake. Sasa nilikuwa nimewatumania nyinyi jeshi na nimefurahi kusikia mlipata nguruwe. Nimuone tu nguruwe. Siku hiyo anze kujiandaa. Tena leo kwa vile nyinyi wanajeshi niliwaangalia siku hiyo nikawaletea mahali ninaenda, nimeletea wamama tushui leo, hata nao waendelee. Lakini ya muhimu ni kwamba tunakuja ndio tufungue hii mataa ambaye tumeamua lazima tuweke kwenye hii Kinoo. Kinoo vile barabara tuhakikishe ya kwamba tumeweka mataa. Sasa siku ya leo hapa tumekuja kufanya hii launch hii area ya Gaitumbe, tumeweka mataa ingine kule Karemi Road, tumeweka mataa ingine kule Orthodox, tumeweka ingine kule Chief Road, tumeweka Gwashi Road, tumeweka PCA kule PCA Kihumo na Muhuri Road tumeweka hizo mataa. Sasa tunalaunchia hapa, tukilaunch leo na tuweze kuelewana na nyinyi watu wetu wa Kinoo. Hii mataa ya Wamatangi wanga ni mataa ile mzuri, kwa vile hii ni mataa ambaye hata stima za Kenya Power zikipotea, hii yangu haipoteangi, ni ya sola. So saa zingine mtakuwa mnaona hata kwa nyumba yako hakuna mataa, unakuja unapata nje ndio kuna mataa ile Wamatangi. Hii mataa hainanga bill, hakuna mtu atakuja kukata hata siku moja. Kwa miaka 10 itakuwa on, kwa vile ninawapatia guarantee ya 10 years. Hii taa inawakanga jioni peke yake, saa 1 ikibakisha robo inajiwakisha. Asubuhi saa 12:30 inajizima yenyewe. Kwa hivyo nyinyi jeshi hapa, vijana wa hapa Kinoo, mkiona mtu amepanda juu ya hii kikingi ati anasema anaunda taa, mshukishe chini na mawe kwa watoto, kwa vile ndio watakuwa watu wazima wa kesho. Ndio nikaanza sasa hii kazi ya kusomesha watoto kwa njia nzuri. Kiambu tunakuanga na shule za primary shule 542. Miaka hiyo mitatu mkinichagua, hakuku hata moja ilikuwa imejengwa shule za watoto zile tunaita ECD. Kimani Wamatangi miaka 3 nimejenga shule 512 na nimemaliza kwa hii kaunti yetu ya Kiambu. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Sasa hiyo shule zote ukienda kwa shule sasa unapata mtoto, na tuelewane hapa na mnisikilize watu wa Kinoo. Mtoto yeyote, nilisema kama ni mtoto wa ule mama kama huyu anauza nyanya hapa huyu, hata ikiwa ni mtoto wa tajiri, ikiwa ni mtoto wa mama anafanyanga kazi ya kusafishia wengine manguo, ikiwa ni mtoto wa jamaa, hata kama ni kijana hana job nako na mtoto, hao watoto wote nilisema akiingia kwa shule lazima atulizwe na aangaliwe na apewe chakula kila siku. Kila mtoto hapa kila siku akienda kwa hizo shule zetu anakunywanga bakuli ya uji wa vitamin kila siku. Ya pili, kila siku ile boiled egg. Siku ya Alhamisi kila mtoto Anapata maziwa ya kukunywa. Nyumbani kulikuwa na shida, akifika nyumbani, akifika shuleni anafurahia shule kwa vile Wamatangi amepanga. Sijui kama nyinyi wazazi wa kina mama, ile kazi nimeshika. Tukifika Disemba mwaka huu, mimi vile mnaona najiletanga, nitajilete mwenyewe muniulize maswali hapa. Niliwaahidi hapa Gaitumbe nitatengeneza barabara. Kama itakuwa ni uongo, mtaniambia ulitudanganya Wamatangi, sasa kura yetu hauwezi pata. Ama namna gani jameni? Lakini mimi sidanganyangi kwa vile kazi yangu inaonekana. Ama namna gani jameni? Kwa hii Kinoo nilisema hapo, ile soko yetu ya Kinoo kuna mtu nilimpatia anajenga jenga, nikaona amezembea. Nimesema hiyo contract yake nina cancel, nipatie mtu amalizie soko ya hapa Kinoo within the next 6 months iwe imemalizika na soko inaendelea. Hii hospitali yetu ya hapa Kinoo nimesema na nitaifanya level 3 hospital na December itakuwa imefunguliwa ikiwa level 3. Mahali tuko mpaka na maternity, mahali tuko na mpaka vitanda za wazee, tuko na x-ray, tuko na theater na tutakuwa na nyinyi hapa tukifungua hiyo kazi. Sasa hiyo job ndio mimi nachapa pole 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 bila kupiga siasa ya upuzi. Ama namna gani jameni? Wamatangi niliambia watu msionange kama ni ujinga, mimi sio mjinga. Mlinipatia kazi ya senator na nikaenda kwa senate nikawatetea, tukalete pesa hapa. Mimi ndio nilianzisha ile mpango, mnasikia ile ya one man, one vote, one shilling. Nilileta kwa vile nyinyi ni watu wengi na nchi ya Kenya watu kuna mahali hakuna watu wengi na pesa lazima igawiwe kwa usawa. Sasa huko nilienda nikapitisha hizo sheria nikakuja hapa kuwafanyia kazi. Msione nikinyamaza wana Uthiru, wana Kinoo. Msione nikinyamaza saa hizi watu wafikirie mimi ni ujinga niko naye ama sijui siasa. Siasa naielewa, lakini pia naelewa shida za watu wetu. Naelewa mahitaji ya watu wetu. Na nikipima kwa ratili yangu, ratili yangu inaniambia shida za watu wetu ziko na haja kushinda siasa yangu binafsi. Ama namna gani jameni? Sasa nikasema mimi kwanza sitaenda pale kujitafutia tiviti ama positions za 27, kwanza wacha niwafanyie kazi. Ile miezi itakuwa inabaki kutoka mwezi wa 3 mwaka wa 2027 kwenda kufika mwezi wa 8 inanitosha kupiga siasa. Hii mwaka sitapotezea huku kwa maroli, kwa mikutano za kupigana na mawe, kwa matusi mengi, hapana. Nitaendaje kwa hizo mikutano na nikirudi ninawapata hapa hawa vijana hawana job? Ama namna gani jameni? Nitaendaje kwa siasa kupiga hizo siasa na nikirudi hawa mama wananiuliza basari iko wapi na tulipatia watu wachache wengine hawana basari? Ama namna gani jameni? So kwanza tugange kazi. Alafu sasa siasa ikifika, siasa tunapiganga kura siku moja. Na demolia, wacha niwaulize jameni. Sijui kama mimi ndio naonanga mambo tofauti. Niambieni, uchaguzi tunafanyanga siku moja peke yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Ama namna gani jameni? Kesho yake tumemalizana naye. Utakuwa ni akili gani unatumia ati miaka 5 hakuna kazi nyingine unafanyanga ni kuongea tu juu ya siku moja ile utaenda kuchaguana. Unaamukia hiyo, kesho yake uko kwa hiyo kazi, tena mambo ya uchaguzi, miaka 5 inaisha, alafu hiyo ni kazi ya siku moja. Ndio mimi nikasema wacha niwafanyie job. Na kazi ile mimi nitafanya ndio nitatumia kuwaomba kura mwaka wa 2027. Ama namna gani jameni? Mkiona job inaendelea vizuri, mkiona mimi nimekuwa mwaminifu, mkiona kazi imetimika, mimi nitakuja na hiyo report niwaombe kazi kwa unyenyekevu na kwa heshima. Mtasimama na sisi, lakini mtasimama na sisi. Sasa ya mwisho kabla sijasema mengi mengine, ladha kabla sijamwambia Muigu aseme neno moja, na tuko na jamaa mwingine hapa pia. Kabla sijasema hiyo niwaulize tu na niwaambie, kwa vile unajua kila mtu ako na mahitaji yake. Ama namna gani? Kabla mimi sijawauliza mahitaji yenu, si hata mimi niwaambie ingine moja yangu. Ndio angalau na mimi mnishikilie kidogo, si ndio? Mimi nataka tu mnishikilie na kitu moja. Maombi tu. Mtanishikilia kwa maombi. Sasa si nyinyi mnaonanga saa zingine vile mimi ninakimbizwa huku kila mahali. Saa zingine kama saa hizi mumesikia kila mahali sasa ninawekewa ati wanted, ati huyo jamaa tunataka tumtafute, ashikwe, apelekwe kotini, tutafute ule mtu mwenye atasema asiwahi kwenda kwa ofisi. Na hakuna kitu nimefanya. Hakuna kitu nimefanya. Shida yangu ni moja tu. Wakikuja ground wanapata sisi tunashindanga na nyinyi hapa. Unajua Mlinipatia kazi ya Senate Nairobi, nikaenda Nairobi. Mkanipatia kazi ya governor, nikahama Nairobi, nikakuja hapa Ushago. Mimi naishi ng'ambo hii, tunakaanga pamoja na nyinyi hapa. Wengine wanachaguliwa hapa, wanahama wanaenda kukaa Nairobi. Sasa wakinipata mimi tunakuwaka na nyinyi na kazi hapa kila siku, tunaelewana, wanasikia uchungu, wanasikia vibaya. Unapata sasa wakienda huko wanasema huyo mjamandi anatuharibia mambo yetu tukienda siasa kwa ambia ya kwamba kama kuharibu ni kufanyia watu kazi, mimi basi nitafanya kazi. Ama namna gani jameni? Nimulihoyagira. Ndio yule Mungu mwenye nguvu yote anilinde. Siku ingine hapo kwa nyumba yangu pale, mahali nyumbani hapa, mimi nilitoka kanisani Sunday. Kufika Sunday nimekuja tu kwa maombi, nimetoka na watu yangu kushuka kwa gari hivi. Wakati mimi naenda kuangalia nyuma ya nyumba, risasi ndio hiyo toa. Ilikuwa imewekwa sasa wananilenga. Lakini Mungu naye ambaye nilimuomba siku hiyo alinisikiza vizuri na ananipenda. Risasi walikuwa wanapiga wakiwa kwa kichaka, ikaendea juu ikaenda kugonga mahali pengine. Sasa kutoka siku hiyo nimepiga piga kelele, wakanyamaza, wakaacha mambo ya marisasi. Wakakuja huko kunifuruka kwa nyumba. Vile mnaniona hapa, hata isipokuwa vile nyinyi ni marafiki yangu na hatuwezi kosa kujua vile tutajipanga, lakini mjuange kama mfuko yangu sio mzuri siku hizi, ama tumeelewana? Unajua nilifungia akaunti zangu zote. Hazina account walifunga leo ndiaga twa muhuko twi hamwe andu aitu. Leo no twa muhuko tutingiaga gutuigana tũrĩ o hamwe na inyuĩ. Walinifungia account zangu zote. Ati ndio siku ile uchaguzi utafika nisiwe hata niko na mahali mtu anaweza kunisaidia. Walifunga account mpaka za bibi, mpaka za mtoto ule mkubwa na kila mtu na marafiki, wakafunga zote. Na makesi zimejaa huko na ni sawa zote tutatoboa. Dakika ya mwisho sasa unaona wamefanya hiyo yote, wakaenda kuharibu biashara yangu ile nilikuwa nimeanzisha Nairobi. Imagine. Na sio ati ni biashara ati ya biashara yangu, nilianza biashara ya kusafisha magari. Niĩ nyendaga kwĩra andũ ũhoro wa ma. Ndambĩrĩirie wĩra wa gũthambia ngari. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuosha gari kwa mkono. Nikaosha magari, nikaendelea, nikaenda kwa kazi za mijengo. Baada ya hiyo Mungu akanijalia nikajua kuuza tugari, nikauzia mmoja analipa shilingi 5,000 commission, mwingine 5,000 commission, nikaunda ka biashara. Sasa vile wanafikiri ati hapo ndio ninapata pesa ya kuja kwa wananchi, wakanigojea usiku, wakaenda kule, wakabomoa kila kitu, everything, na yote wakakanyanga na matrakta na wakabeba wakaenda kumwaga Kibera, ikabaki ground tupu. Lakini mimi nasema yule Mungu wa Ayubu mwenye alimkumbuka wakati zake zote zilimpotea na akamrudishia kitu na kingine, yangu atarudisha kitu na kingine. Kwa vile hakuna mabaya tulimtendea mtu, hakuna mtu tumetusi, hakuna mtu tumemfanyia madharau ama madhambi sisi. Ile kitu tu tunafanya tunachukiwa kwa bidii yetu ya kazi, na Mungu anapenda wanabidii. Ama namna gani jameni? Ndeto tikiri hamwe. Mtatushikilia jameni watu wa Kinoo, na mtuombee. Na ikifika kule mbele mimi nitawaambia vile mnasikia tunatunzwa mpaka taji. Wamatangi ametunzwa taji kutoka kule France, Ulaya, kwa kazi ile tunafanya. Nimetunzwa taji kutoka kule mahali kunaitwa Bangkok, Thailand, kwa ile kazi tunafanya nzuri. Hapa hata hapa Kenya tumeitiwa mpaka vikombe na mambo ingine ya ile kazi tunafanya. Hiyo ndio inauma watu. Sasa hiyo ndio njia yangu, tutatembea mpaka kama wanataka kujinyonga wajinyonge, lakini kazi tutawafanyia. Tuhamado ito. Niliambia watu kama mtu anasikia vibaya, mimi nilisema hakuna mtu tutashirikiana na yeye kukula mali ya mwana Kiambu ama kupeana shamba ya mtu wa Kiambu. Sitakubali. Ama namna gani jameni? Si mtu akichaguliwa aende anunue yake. Sio kukati wati unatafuta tu plot hapa, uliza hao viongozi hapa, uliza huyu Moigo, uliza hata hao wengine hapa kama unaweza kupata hata ka plot moja saizi hapa Kinoo. Hata ya kujenga, hata dispensary hauwezi kupata. Ukitaka kujengea watoto, tulienda kupigana kule kwa shule ile ya waji. Sasa wanataka atikipatikana kengine kadogo, twende tena tuende tupange tukule. Si mimi nikae ngumu na vitu yenu ama namna gani jameni?
Watu wakifanyiwa namna hiyo, ufanye kwa watu 100, hawa watu wanakaa fukara, wanakaa hata mtu huwezi kupata hata ka job, county inakaa mko broke na wajuaji wachache ndio wanapata pesa. Nikakataa. Ndio mnaona sasa county ya Kiambu tuko na pesa ya kufanya kazi. Si tunaenda vizuri jameni? Sasa mimi yangu nitaomba tu maombi yenu, alafu kwa vile tuko na viongozi wengine hapa tupatie Mwigo waseme jambo, alafu na wengine jambo tu moja, alafu tuende pale mkuje tuwapatie basari, mkuje tupatiane tushui, alafu mkuje hapo tuulizane maswali hii tuko aje ama namna gani jameni. Unajua hatukuonana wa Christmas, hatukuonana New Year, hatukuonana Valentine ama namna gani jameni? So sisi tunaweza kufanya mambo kidogo hapo pamoja. Na mimi niko chonjo. Basi wewe Mwigo sema moja.
Check, check.
Excellency Gavana wetu Wamatangi, kwa niaba ya watu wa Kinoo, kindly Bwana Jogu nipe nafasi. Leo ni siku ya watu wa Kinoo. Kindly Bwana Jogu, kindly Excellency Gavana wetu Wamatangi, mwanzo karibu Kinoo na karibu Gaitumbi. Gũkũ nĩkuo nyumĩte na wega umana kĩ, mimi nimetoka hapa. Nikushukuru kwa huu mradi wetu wa lighting ya solar lights ya World Fund. Juu isipokuwa ni wewe hatungeweza kuweka hizi mataa. Nikwambia asanti from deep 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 down in my heart. Hapa ni nyumbani na hetagwo Gaitumbi ka nduma. Imagine Gaitumbi gake. Na leo kutoka leo tutaitwa Gaitumbi ya nduma. Nĩtũgetwo Gaitumbi ka nduma rĩngĩ andũ aitũ. Mũrĩ akenu na nĩkĩ itarona mũkenete? Mũtionanie nĩ mũkenete? Semeni asanti kwa gavana Wamatangi. Semeni tena makofi kwake. Gavana, tukishukuru hivyo hivyo, ningekuomba kitu moja. Hii mataa iliwekwa ikafikishwa pale mahali unaona pale. Kindly, kindly tafadhali, please, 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 wacha nirudie tena. Kindly niongezee zingine tano nitokelezee mpaka Regen mahali father aliuliwa. Fareno yo ikaine ni undu wa father, na ingekuwa vyema kama tungeweza kufikisha hapo, hata siombi ingine. Kindly tano peke yake kabla contractor aende mbali. Kindly please, jikirira mau, jikirira mau please. Vile vile sisi tunasumbuliwa na drainage, na najua na nikushukuru umeanza kutengeneza drainage yetu ya Gaitumbi, Kanyarire na haria hapa hivi. Contractor ako site. Hiyo ni jambo ya kusema asanti. Ijapokuwa hii area yetu ni fraud prone area. Kila mahali ni drainage. Niko na ingine hapa hivi inanisumbua, imepitia hapa chini kwa kina Wairimu wa Kamresh, imeenda pale. Sasa ikitokelezea pale, hakuna mahali hiyo maji inaenda, ina flood kwa watu. Kindly, kindly, kindly. Ukipata nafasi ingine, kwa hiyo kiti ingine, tafadhali hata hiyo niweke. Ya mwisho ndio nisikuweke sana, twende kule Kinoo. Nasumbuliwa na barabara. Ijapokuwa nilikuja kwako ukaniambia uko na mpango wa hizi mabarabara na tayari umeanza juu sasa, kama drainage imeanza na barabara nje si imeanza. Tukiaddress drainage, si tumeaddress barabara kama ulivyoniambia. Kindly ukipata nafasi kuja utupatie magreda, marodi za mawe, na kama itawezekana hapa chini uagize chief officer wako anipatie lori moja tu kuelekea makaburini, mahali tunaenda kulaza wafu wetu. Kuna shida hapa chini kumeflood na kupeleka wafu kule inakuanga shida. Ũngĩndeithia na rori ĩmwe o ĩmwe tu kamũira njetereire rũrigi rwetagĩria kĩ andũ aitũ, rũrigi rwetagĩria kĩ mũkwa nĩguo kamũira tũkĩte gũthondeka bara ĩ angĩtũhe rori ĩmwe tũitĩrwo harĩa ya Cangarawe ĩ itũ tigũgĩkena, itũ tigũgĩkena. Gavana, watũrora ũguo sisi watu wa Gaitumbi na ndĩraria ndĩ mũciĩ hapa ndio nyumbani, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. He ũndũ ũngĩ tũgakiuga? He ũndũ ũngĩ tũgũkĩenda? Twaheo matawa, tũheo bara, itũ tigũgĩkena nĩguo? Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuga. Asanti sana na tuandamane, twendeni Kinoo.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwigu.
Sawa?
Wengine tufanye introduction. Kama unatafuta kiti ni introduction, lakini hapa hatutaongea.
Ni mtu ni si ndio tutasema majina, tutaongea huko, sio hapa. So kwa hivyo sasa wewe Mwigu introduce sema majina ya wale wako hapa, tutaenda kuongea huko, sio hapa. Watu wataka.
Tuko na waheshimiwa wenzangu ambao wamekuja kuandamana na governor kuja kuhakikisha kazi imefanyika Kinoo, si ndio? Nĩguo andũ aitũ nĩ mwakena? Eke ndĩmahe chance o mũndũ ndĩmũgwete rĩtwa nĩ ũndũ wa thaa tũrathiĩ kũrĩa pori na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wanjiku kutoka kule Banana. Cedric kutoka Ikino. Mombaruhia witũ wa mbere gũkũ gwitũ Kiambu etagwo Brian Simiyu na nĩguo wa gũthurwo. Mheshimiwa Zipi, huu ni jirani wangu, ni wa hapa Uthiru. Mheshimiwa Mohenja ametoka Githunguri Town. Mheshimiwa Hezron kutoka Riabai. Mheshimiwa Mama Yo, jirani yangu kutoka hapa Kabete, mukero ũrĩa witũ wa Kanyariri. Sawa. Oh.
Kinoo hoi! Mnapenda gavana wetu Wamatangi? Kama unapenda gavana wetu inua mkono hivyo tuone. Haya, mimi sina mengi gavana. Mimi niko tu na mawili na ni maswali nataka kuuliza hawa wananchi wa Kinoo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwathurire gavana tamu igĩrĩ agĩtuĩka seneta? Nĩ inyuĩ maita merĩ. Nĩ inyuĩ tũramuthurire aratuĩka gavana kabisa. Sasa si tuko hapa kuhakikisha tunamrudisha tena. Rĩu ndĩrenda ndĩmũrie gĩa kerĩ. Andũ acio mũrona mũkĩreherwo rĩ, tondũ nĩ mũkĩmaiguĩte rĩ, mwarora no mahotane na mũthuri ũyũ? Niĩ ndeka ka research gakwa kanini, gavana, nikwambie niliona kwa nini gavana hawezi nona sana. Tondu gavana witũ nĩ hakiri theri. Atĩ nĩ ndũ? Hakiri theri na wĩra, kana tiguo? Wangapi wanakubaliana na mimi gavana wetu ni mchapakazi? Nĩ mũgwĩtĩkĩra acio mũrareherwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra acio mũrareherwo? Gavana, kuna kitu umesahau, na mimi najua hiyo wewe ni wewe ulisukuma hii kabarabara ambapo tumesimama hapa. Nĩ mũĩ gavana ũyũ nĩwe watũsukumĩire gagĩũka karami. Mũtikĩhũrĩre gavana rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na gavana, sababu ya hiyo tuko na imani na wewe. Hata hizo umesema utatengeneza, utatuletea. Rĩu kia mũico biũ gavana ngwĩre, ukisumbuliwa na wale wanakusumbua, hawa wananchi ndio jeshi yako. Kana tiguo? Si nyinyi ndio jeshi yake? Ate mũthuri ũyũ maramũrehera borithi, makamũrehera mĩcinga ĩyo wagweta, nĩ mũgwĩtĩkĩra gavana witũ athumbũrwo rĩngĩ? Wangapi wanasema hatutakubali gavana wetu kusumbuliwa? Asante sana gavana, asante.
Asante. Sasa wacha huyu introduce wa aspirants wenye wako hapo, nani mtu anataka jina tu.
Vile vile tuko na aspirants arĩa marenda kũndunya gĩtĩ. Moke mandunyĩre gwitũ Gaitumbĩ. Mwĩna ma? No mũkwenda ũguo? Andũ aitũ nĩ mũkwenda ũguo? Twĩna mheshimiwa ũrĩa twacindanaga nake rĩu rĩngĩ, etagwo Mheshimiwa Mũkami. Ndimũtengũraga, nĩ my sister na nĩwe ndahotire hingo ĩngĩ. Nĩguo? Rĩu rita rĩrĩ e thutha. Nani? CK7.
Clarence Kagwora Nderito, CK7, mi ndio Gen Z president huku Kikuyu na your incoming Kikuyu MP.
Sawa sawa. Jina yake tu, kuongea tutaongea huko.
Go ahead.
Thank you so much. Andũ a Kinoo mũrĩega? Kamwendete gavana atĩa? Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Kikuyu, na leo hatutaki kuongea mambo mingi tondũ nĩ ndakanio ona ndikuga atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MP, no gavana nĩ twarĩkanĩra akĩmũgũrĩra mũtu ona niĩ nĩ ngũmũgũrĩra mboga. Asanteni sana.
Asante Kuria.
Wa mũico, wa mũico, wa mũico, wa mũico, wa mũico, gavana e gũkũ nĩ atũcokagĩria guoko nĩ kũrũgama nake.
Haya. Sawa sawa.
Nĩguo? Andũ aitũ mũtigagĩthiĩ mũno mũgĩ ũrĩa twĩkaga. Nĩguo? Thank you.
Na tunasema tutulie, tukimaliza kuakiza mataa, angalieni, tunahesabu 10, 9, 8 mpaka 1 tukiwa tumeangalia wapi?
Haya.
Si ni sawa? Na ukiona imewaka tunafanya sawa sawa. Alafu tukimaliza tunaenda hapa, ni hapa kidogo, si ndio? Kuteremka ni hapo, tunaenda miguu, si ndio? Mko ready?
Mko ready tuhesabu? Angalia, tukisema hivyo, nikisema roho ndio hiyo na nyinyi mnasema kazi ndio hiyo, na ionekane, unajua ni vizuri ionekane mnasema kazi ndio hiyo. Mko ready? Kwa hivyo tutapelekana pamoja. Tuseme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo.
Kazi ndio.
Roho ndio hiyo.
Unasema roho ndio.
Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asante. Sasa vile tunafanya, tunaenda miguu. Unaona hapa chini tukiteremka ni hapo tunaenda sisi wote, sawa? Twendeni huko sisi wote. Tunapangwa kila kitu. Mambo yote iko huko. Twendeni. Maina, Maina, enda na hiyo gari mbele. Maina, Maina. Maina fuatilia. Maina, Maina, enda, enda, enda Maina.